Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwa hakika wakati mzuri kwangu mimi na natumai kwenu nyinyi kadhalika, kwa sababu ni wakati ambao tutautumia katika kubadilishana fikra na mawazo na kujadiliana kuhusu swala nyeti sana, swala muhimu sana, swala lenye uzito katika jamii yetu, na swala lenyewe ni swala la elimu. Yaani ilmu kwetu sisi kama Waislamu inakuwa ni ilmu ya aina gani, na ni ilmu ipi ambayo itatusaidia katika kutekeleza yale malengo na majukumu yetu na kuendeleza mbele umma wetu, na baadaye kuipata ile sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi kama Waislamu. Qala Allahu Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kwa hivyo unakuta swala la elimu ni swala ambalo ndiyo ufunguo ambao humwezesha mwanadamu kujua lile lenye na thamani katika maisha yake na lile ambalo anastahili kujiepusha nalo katika maisha yake. Mara nyingi ninapofunza university huwa ninawaambia wanafunzi wangu njia ndogo sana ya kujua maana ya elimu ni kulitizama neno lenyewe elimu vile lilivyoandikwa. Ni neno fupi, lakini harufu zake zina uzito mkubwa sana. Na vipi harufu zilizotumika katika kuandika neno elimu zina uzito? Harufu ya kwanza inayoandika neno elimu ni harufu ya i, elimu. Na harufu hii kulingana na falsafa za kimanhaj inamaanisha kwamba elimu ndiyo chombo kinachomwezesha mwanadamu kujielewa. Ukitaka kujielewa, basi huna budi mpaka usome. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, hawatakuwa sawa wale waliosoma na wale wasiosoma, kwa sababu wale waliosoma wana silaha ya kujielewa wao ni watu aina gani, watoka wapi, wako katika marhala gani hivi sasa na wanaelekea mahali gani. Kwa hiyo hii tunaweza kuitumia kumaanisha kwamba ni ile hali ya kujielewa wewe mwenyewe, kwamba bila ya elimu basi huwa umekosa ile silaha, kile chombo, kile kielelezi cha kukufanya wewe kujielewa ni mtu wa aina gani. Harufu ya pili inayoandika neno elimu ni la, elimu. Na elimu katika lugha ya Kiarabu huitwa tarbia, ulezi. Kwa hivyo neno au harufu ya al ya la ni kumaanisha kwamba ndiyo njia ya kujilea. Bila ya elimu mwanadamu hawezi kujua jinsi atakavyojilea na kujikuza na kujiendelea. Ndio unakuta katika falsafa za elimu za kimagharibi wanasema education is development, no education no development. Hakuna elimu hakuna maendeleo. Ikiwa kuna taifa lolote katika ulimwengu wetu wa leo nataka kuendelea, basi kipaumbele lazima iwe elimu. Ikiwa kuna jamii yoyote ambayo inataka kujiendeleza katika ulimwengu wa leo, basi kipaumbele lazima iwe elimu. Ikiwa kuna mwanadamu yoyote anataka kujiendeleza, basi lazima awe ataipa elimu kipaumbele. There is no superiority in human race based on tribe or races, but superiority comes only through education. Kwamba hakuna utukufu wa mwanadamu ambao aweza kuupata mbali na utukufu unaokuja kupitia elimu.
Na hii sisi kama Waislamu tuna kiegezo ama kigegezo muhimu sana katika historia yetu ya dini, katika historia yetu ya maendeleo yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mwanadamu utukufu kwa sababu mwanadamu kamshinda malaika kwa elimu. Adam alayhi salam alipewa utukufu mbele ya malaika kwa sababu Adam alayhi salam alidhihirisha utukufu wa elimu. Kitendo kile kilikuwa ni kitendo cha kutufanya sisi leo kwamba ni lazima tuwe ni watu ambao tunaipa mbele elimu yetu ili tupate kupata ule utukufu. Utukufu hauji kwa kabila, utukufu hauji kwa rangi, utukufu hauji kwa mali, utukufu hauji kwa njia yoyote isipokuwa kwa njia ya elimu. Kwa sababu Aristotle, mmoja katika wanafalsafa wa elimu, wanasema katika uwekezaji mkubwa wa mwanadamu ni uwekezaji wa rasilimali ambayo hakuna mtu anaweza kukuibia. Uwekezaji mkubwa katika maendeleo ya mwanadamu ni uwekezaji wa rasilimali ambayo hakuna mtu anaweza kukuibia. Na Sayyidina Ali radhiallahu anhu akaithibitisha kauli kama hii, akasema hakika ukiwa na elimu wewe huwa inakulinda wewe, lakini ukiwa na mali wewe unayalinda yale mali. Kwa hivyo elimu kwa Muislamu ni kitu ambacho kina uzito sana. Kwa hivyo harufu ya la inamaanisha ni njia moja ya kuleana, na ndio maana hata katika lugha ya Kiarabu elimu ikaitwa tarbia, kwamba ni njia ya kujengana akhlaq na misingi iliyo mizuri na tabia zilizo nzuri, ili tuwe na maisha mazuri katika ulimwengu wetu na ulimwengu unaokuja inshallah biidhnillahi karim. Harufu ya I ni harufu muhimu sana, kwa sababu ni harufu inayoleta F tatu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Hakika mwanadamu lao atazingatia harufu F tatu za kimaisha, basi harufu hizi tatu F zimetokana na hii harufu moja ya I katika neno elimu. Herufi ya faith, kwamba wewe una imani; herufi ya fame, kwamba wewe utakuwa unataka kuona sifa; na herufi ya fair, kwamba wewe utakuwa mwadilifu. Huwezi kuwa na sifa, huwezi kuwa na imani, huwezi kuwa na mtu mwenye uadilifu ikiwa elimu haijaingia katika nafsi yako, katika fikra zako, katika mawazo yako. Wataalamu wa elimu wa saikolojia wanasema you are what you are because of what you think you are. Kila siku wewe uko vile ulivyo kwa sababu hivyo ndivyo unavyofikiria ulivyo. Kwa hivyo kinachomwathiri mwanadamu ni ile imani aliyonayo, na inaathiri imani ni zile fikra tulizonazo katika akili zetu. Ndio bwana mmoja ambaye katika kitabu jina lake halikutajwa akasema, be careful of what you think because what you think becomes what you say. Be careful of what you say because what you say becomes what you do. Be careful of what you do because what you do becomes your description. Inakuwa sifa zako. Kuwa mwangalifu katika zile fikra unazosikia katika mawazo yako, kwa sababu fikra zako hubadilika zikawa maneno yako. Kuwa mwangalifu katika maneno yako, kwa sababu maneno yako hubadilika zikawa vitendo vyako. Kuwa mwangalifu katika vitendo vyako, kwa sababu mwanadamu hutajwa kwa yale anayoyatenda. Hii yote inapatikana katika ile harufu moja ya I ambayo ni imani, elimu. Hata Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, fa'lamu, kwanza nijue anna la ilaha illa Allah, kwanza nijue. Na unamjua vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unamjua Mwenyezi Mungu kwa kusoma Mwenyezi Mungu, unamjua Mwenyezi Mungu kwa kuangalia vitabu Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu, unamjua Mwenyezi Mungu kwa kupata elimu. Harufu nyingine inayoandika neno elimu ni mim, ni m. Na elimu, harufu hii inaeleza elimu kwamba ndiyo mwelekeo mwema katika maisha ya mwanadamu, ndiyo mwelekeo. Wale wenye elimu mwelekeo wako uko wapi, na wale wasiokuwa na elimu mwelekeo wao uko wapi? Na harufu ya mwisho ya neno elimu ni u, na hakika lau utapeleleza vema utaona kwamba pindi kunapokuwa na elimu basi kunapatikana umoja, watu wanaelewana, fikra zinaoana, kwa sababu watu wamekuza fikra zao, watu wamekuza akili yao. Kwa hivyo lile neno u linakuwa umoja, kwamba ule umoja unaletwa na ndio Katika hadafu zote za elimu ulimwenguni, Kenya yetu ikiwa ndani yake, is to create unity. Ndio unakuta katika manhaj kunakuwa na masomo ambayo kazi yao ni kujenga umoja. Kama Kenya yetu, lazima kila mtu asome Kiswahili ili watu wazungumze lugha moja. Lazima watu wasome desturi na mila za makabila yote ya Kenya ili tujuane, tuwe na umoja. Kwa hivyo huu inamaanisha elimu ndicho chombo kinacholeta umoja, kwa sababu watu wanakuwa fikra na baadaye wanaweza kuelewana vizuri. Ndugu zangu Waislamu, elimu ni kitu ambacho kinatafsiriwa kwa njia tofauti tofauti. Ndugu yangu Dr. Ashraf katika kitabu chake Objective of Islamic Education anasema elimu, education is a process of acquiring knowledge, skills and positive attitude so that you can achieve the best in this world and the best in the hereafter. Kulingana na yeye, Dr. asema elimu ni njia ya kupata na kujua yale ambayo huyajui na kupata ujuzi wa kujiangalia katika maisha yako na kujenga fikra zilizomwafaka katika akili yako ili upate hasana katika ulimwengu wetu wa leo na upate hasana mbele kesho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Dr. Ashraf alitengeneza ile tafsiri yake elimu kwa kutumia aya hii kwamba elimu ni chombo ambacho kinakupa information, knowledge, kujua yale usiyoyajua na kukupatia ujuzi wa kuendeleza maisha yako katika ulimwengu wako na kujenga kifikra ili uweze kutumia ulimwengu wetu wa leo kama shamba litakalokupa mazao mema katika ulimwengu ule unaokuja. Tukiangalia tafsiri hiyo ya Sheikh Ashraf inatuleta katika mada yetu ya leo. Ni ipi elimu ambayo inamfaa mtoto wa Kiislamu ili aweze kutekeleza lile jukumu lake muhimu alilopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na ni jukumu gani alilopewa Muislamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ataka kumuumba mwanadamu, aliwashauri kama kawaida yake malaika kwamba inni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka kumtengeza kiumbe ambacho kitakuwa ni kiongozi, vicegerent, khalifa katika ulimwengu. Na huwezi kwa misingi yoyote ile kuwa kiongozi au kuweza kusimamia maadili ya kilimwengu au kusimamia maumbile ya kilimwengu au kusimamia majukumu ya kilimwengu na baadaye majukumu ya kiakhira, ikiwa hukuijenga nafsi yako katika misingi ya kielimu. Kwa hivyo neno khalifa lilikuwa limetumika kutueleza sisi kwamba kuna wajibu mkubwa sana sisi tuwe ni watu ambayo tuna elimu ambayo itatupa uwezo wa kulinda ulimwengu wetu uwe ni ulimwengu wenye usalama, wenye manufaa, wenye maendeleo, ili tupate fursa muafaka wa kujenga akhira yetu, ili tupate salama pia kule akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa Muislamu elimu ni kitu ambacho kinamjenga katika shakhsia yake, katika fikra zake, katika vitendo vyake, ili atekeleze lile jukumu lake la hapa ulimwenguni na baadaye afaidike na yale ambayo yanangoja kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo maana ya integration, hii ndiyo maana ya indimaji, kwamba integration ni ile njia ya kutumia system ya elimu kupata ujuzi wa kuishi katika ulimwengu wetu wa leo na kupata ujuzi wa kuwa utaweza kufanikiwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Integration inamaanisha kuoanisha elimu ambazo zitakuletea manufaa katika ulimwengu wako na akhira yako. Swali la kujiuliza, hii fikra ya integration imetoka wapi? Imeanza lini? Na sasa iko wapi? Na inakwenda wapi? Na ni vipi tutaweza kuiboresha Ili iwe ni fikra ambayo itatuletea matunda mema kama jamii ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja asema, si mmoja wetu yule ambaye ataipa kisogo akhira yake kwa sababu ya dunia yake, na si mmoja wetu yule ambaye ataipa kisogo dunia yake kwa sababu ya akhira yake. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, hakika mbora wenu ni yule mwenye kutumia kile alichonacho na akakitumia kile walichonacho watu wengine katika kuboresha maadili na miundo msingi ya maisha yake. Hizi hadithi mbili ni hadithi muhimu sana, kwamba sisi kama Waislamu yatakikana tuwe na elimu ambayo itatupa ujuzi, uwezo wa kuendeleza maisha yetu katika huu ulimwengu wetu wa leo na kutuwezesha kuwa ni watu ambao tutafanikiwa katika ulimwengu unaokuja kesho, siku ya akhera. Ikiwa hii ndiyo maana ya integration, kama alivyosema Dr. Atas katika An Ideal Curriculum for a Muslim Child, kitabu chake muhimu sana. Dr. Atas asema hakika elimu katika Uislamu imejengeka katika misingi mitatu. Hakuna manhaj ambayo itakuwa ni nzuri katika kukuza mtoto wa Kiislamu ila iwe itazingatia mambo matatu: ulumu al-aqliya, elimu yenye kujenga fikra na mawazo na akili, the intellectual development, wa ulumu ruhia, na elimu ambayo itajenga dini, hisia, nafsi ya mtoto, wa ulumu jasmania, na elimu ambayo itajenga kiwiliwili cha mwanadamu, cha yule mtoto, ili awe ni mwenye afya bora. Na ndio pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ombeni kwamba Mwenyezi Mungu awaruzuku elimu zenye manufaa, awaruzuku afya zenye kudumu, na awaruzuku fikra zenye maendeleo, na awaruzuku mali yenye kuweza kuwakuza. Integration kwamba ni ile hali ya kwamba kutafuta system ambayo itamwezesha Muislamu awe ana mizani ya kielimu ya kumfaidisha, kumkuza kiakili, kumkuza kiroho au kinafsi na kumkuza kimwili, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, hakika Muislamu mwenye nguvu ni bora kuliko Muislamu ambaye ni dhaifu. Kwa hivyo ikiwa ile manhaj ama curriculum ambayo mtoto wa Kiislamu atakuwa anaisoma haizingatii ulumu jasmania, basi ile curriculum itakuwa imeacha kipengele muhimu sana cha kukuza mtoto kama yule. Kadhalika, katika kitabu hicho hicho cha Ideal Islamic Curriculum, Dr. Atas asema kila Muislamu, kila jamii ya Kiislamu ina jukumu kubwa sana. Jukumu la kwanza la kuhakikisha kuna manhaj ya kutoa elimu ambayo ni fardhu ain, elimu ambayo ni muhimu kwa kila Muislamu kuwa nayo, na elimu yenyewe ni elimu ya dini ya kujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni muhimu pia na ni jukumu la Uislamu na jamii ya Kiislamu kuwa na fardhi kifaya, elimu ya fardhi kifaya, yani elimu ambayo ni lazima Waislamu katika kila jamii wawe nayo. Na ni elimu gani kwa Waislamu katika jamii ya Kiislamu? Watu huwa wagonjwa, kwa hivyo ni lazima tuwe na madaktari. Katika Uislamu watu hujenga, kwa hivyo lazima tuwe na mainjinia. Katika Uislamu kuna sheria, lazima tuwe na mawakili. Katika Uislamu kuna fani tofauti tofauti. Lao sote tutakataa kusoma udaktari, basi tutakuwa na hasara. Lao sote tutakataa kusoma kuwa marubani, tutakuwa na hasara. Lao sote tutakataa kuwa mainjinia, wahandisi, tutakuwa na hasara. Sasa swali la kujiuliza ni hili: ikiwa Uislamu umegawanya elimu katika pande mbili, fardhi ain na fardhi kifaya, na fardhi ain ni elimu ya kujua Mwenyezi Mungu, zile skuli zetu za kiserikali zina manhaji ya kufundisha watoto wetu jinsi ya kujua Mwenyezi Mungu? Zile skuli zetu za kiserikali zinatoa wakati wa kutosha mtoto wa Kiislamu kusoma dini yake?
Sababu ile ilmu ni fardhu al-ain, ni wajib, personal obligation, kwamba ni lazima kila mtoto aipate. Na hizi madrasa zetu ambazo tunazisimamia sisi wenyewe, je, zina manhaji ya kutoa daktari? Je, zina manhaji ya kutoa muhandis? Je, zina manhaji za kutoa rubani? Je, zina manhaji za kutoa pharmacist? Je, zina... Kwa hivyo swali ni kwamba ikiwa zile za kiserikali hazitoi fardhu al-ain na hizi zetu hazitoi fardhu al-kifaya, unakuwa na question mark kubwa sana. Bwana mmoja Dr. Muhammad Bakari wakati mmoja aliandika article akasema, The Dilemma of Muslim Parents in Kenya. Katika article hii Dr. Muhammad Bakari alikuwa anaeleza kwamba Muislamu mzee au mzazi wa Kiislamu nchini Kenya anataka mtoto wake awe anajua dini, anasoma Qur'an kama Sheikh alivyosoma, lakini hapo hapo ataka na mtoto wake awe daktari. Kila mzazi, wewe na mimi, wazazi, tunataka watoto wetu wajue dini, wasome Qur'an kama Sheikh alivyosema. Na hapo hapo tuna matamanio kwamba tunataka watoto wetu wawe madaktari. Sasa skuli zetu za kawaida za serikali, watoto wakienda nursery school mpaka darasa la tatu, usubuhi yote wanakuwa skuli. Kwa hiyo madrasa inakuwa ni saa 8 peke yake kwa masaa mawili, saa 8 mpaka saa 10 asri time it's over. Mtoto huyu akifika darasa la 4 atakwenda skuli usubuhi na jioni, atakuja nyumbani saa 11, atakwenda Munawar madrasa ama madrasa nyingine kwa saa 1 peke yake. Mtoto huyu akipita KCPE, akibahatika kwenda Alliance, akibahatika kwenda Mangu, skuli kubwa kubwa, hamna tena fursa ya kusoma dini. Kwa hivyo dini yake imekatika. Kwa hivyo anatekeleza lengo moja, lengo la fardhi kifaya la kuwa daktari, la kuwa rubani, lakini lengo la kujua na kuelewa Uislamu wake na kusoma dini yake kwa undani ataikosa. Na hivi maskuli yanapokwenda na competition zilizoko siku hizi, kuanzia darasa la tatu hakuna tena kwenda madrasa, watoto wanakuwa maskuli throughout. Mimi na wewe kama wazazi tunataka watoto wetu wapate alama 400, na mwalimu mkuu na walimu wa skuli wasema kupata alama 400 lazima aje skuli mpaka Jumapili, na wewe unakuwa radhi mtoto aende skuli mpaka Jumapili. Kwa hivyo hakuna tena madrasa. Kwa hivyo Muhammad Bakari katika article yake akasema, where is the solution? Solution iko wapi? Kwa sababu mimi nataka mtoto wangu awe daktari na ajue dini sawa sawa. Solution ikapatikana 1977. 1977, the first Islamic Conference, yani mara ya kwanza Waislamu walitoka katika bumbuazi, bumbuazi la sahau, wakaamua ni muhimu wale watu wote waliosoma tarbia, Waislamu wote, madoktori wa education, maprofesa wa education wakutane mjini Maka, the Jeddah Conference of 1977, ili wajadiliane ni curriculum gani inamfaa mtoto wa Kiislamu. Kitu gani kiliwafanya Waislamu watoke katika bumbuazi kama hii? Bwana mmoja anaitwa Profesa Zainul Abidin alifanya survey katika nchi za Kiislamu, akagundua kwamba position zote ambazo zinahitaji elimu ya kisayansi, elimu ya kiteknolojia na elimu za kisasa, nchi za Kiislamu zinashikiliwa na watu wasiokuwa Waislamu, katika visima vyetu vya mafuta, katika industry zetu za kutengeza ala za kisiasa, za kivita. Kwa hivyo huyu bwana alipoitoa ile ripoti yake ikashtua watu. Tatizo liko wapi? Kwa nini hatupo sisi wenyewe katika nyanja za taaluma za kisayansi na za kiteknolojia? Kwa hivyo 1977 conference ya kwanza ikafanyika. Ilipofanyika conference hii ndiyo iliyozaa integration, lakini haikuitwa integration, iliitwa Islamization of knowledge, kwamba ni wakati sisi tuipe elimu sura za Uislamu kama ilivyokuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwamba wakati wa Mtume na wakati wa masahaba hakukuwa na skuli na madrasa. Elimu ilikuwa ikisomeshwa mahali pamoja, watu wakisomeshwa hadithi, kawaid, sira, na hapo hapo wakifundishwa jinsi ya kukuza mitende, jinsi ya kunyunyiza maji mimea yao, jinsi ya kutanganya mbegu za ngamia na kupata ngamia bora, jinsi ya kufanya biashara. Ilikuwa ni taaluma zikisomeshwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo watu wakisoma dini, wakisoma na dunia yao. Lakini wakati ulipokuja Waislamu walipobobea katika starehe kama tulivyobobea hivi sasa, ilmu ikasema kwa heri. Ilmu haiendi na starehe, ilmu haiendi na starehe. You cannot mix education with leisure. Kwa hiyo pindi tulipoingia baada ya Abbasid dynasty, baada ya Ottoman dynasty, starehe zikajaa katika umma wa Kiislamu, ilmu ikatuponyoka. Lakini iliponyoka zaidi wakati Misri ilipotawaliwa mwaka 1882. Vitabu vya historia wasema, if Egypt was not occupied by the British, there would have been no scramble and partition of Africa. Lau Misri haingetawaliwa na Mwingereza, basi kungekuwa na ugawanyaji wa nchi katika baalimu za Kiafrika. Mfaransa achukue zake, Mwingereza achukue zake, Italia, hakungekuwako. Scramble and Partition of Africa imekuja kwa sababu ya kutawaliwa Misri. Lengo si kuzungumza juu ya Scramble and Partition of Africa, lengo ni kujua kutawaliwa kwa Misri kulibadilisha nini, kulibadilisha vipi mwelekeo wa elimu ya Waislamu. Baada ya Mwingereza kuichukua nchi ya Misri mwaka 1882, mfalme wa Uingereza alijiuliza swali, ni vipi tutamtawala Muislamu? Muislamu si mtu anayeweza kutawaliwa kwa urahisi. Ni njia gani? Ndugu zetu kama walivyo ni watu wa kuorganize, wakampeleka bwana mmoja akiitwa Lord Cromer afanye utafiti jinsi Mwingereza baada ya kutawala Misri ataweza kumtawala Muislamu. Katika recommendation zake 100 kulikuwa na mbili muhimu sana, na hizi ndizo recommendation zilizobadilisha taswira ya elimu ya Muislamu. Recommendation ya 11 yasema, if you want to rule a Muslim, replace Islamic education with Western education. Toa system ya Kiislamu ya elimu na uiweke system ya magharibi ya kielimu, kwa sababu mwanadamu hufikiria kulingana na manhaj aliyopitia. Wewe na mimi leo we are a product of the curriculum. Sisi ni mazao ya manhaj tuliyopitia. Ukisoma manhaj ya Kirusi, fikra zako zinakuwa za Kirusi. Ukisoma manhaj ya Kiingereza, fikra zako zinakuwa za Kiingereza. Ukisoma manhaj ya Kiyahudi, fikra zako zinakuwa ya Kiyahudi. Kama chakula kinavyonawirisha kiwiliwili cha mwanadamu, na elimu hunawirisha fikra za mwanadamu. Sasa yategemea ile elimu yako chanzo chake ni kipi, kisima chake ni kipi. Ikiwa ile manhaj ama curriculum uliyoipitia ni curriculum ya kikafiri, basi fikra zako zitakuwa za kikafiri. Ikiwa ile manhaj uliyopitia ni manhaj ya Kiislamu, basi fikra zako zinakuwa za Kiislamu. Ukiwa una manhaj yako ya Kisudan, fikra zako zinakuwa za Kisudan. Kwa hivyo Mwingereza akasema, toa system ya Kiislamu tuweke system ya Kimagharibi. Lord Cromer katika conference akauliza, vipi utawaconvince Waislamu waache system yao ya elimu na wafuate system yetu ya elimu? Katika kitabu hicho hicho akasema, kwanza jenga skuli. Waislamu watakataa kuja skuli, watasoma madrasa peke yake. Wakisoma madrasa peke yake inamaanisha hawataweza kuchukua nyadhifa katika serikali. Wakikosa kuchukua nyadhifa katika serikali, wasiokuwa Waislamu watawatawala. Mwisho watagundua kwamba wanatawaliwa wasiokuwa na Waislamu. Kwa hivyo watakimbilia skuli, waziache madrasa. Je, ndugu zangu, hivyo sivyo inavyofanyika leo?
Sallu ala nabi.
Watu walifikiria kitambo sana kwamba jenga skuli, Waislamu wataambiana kwenda skuli ni haramu, hawatakwenda skuli. Kwa hivyo wasiokuwa Waislamu watasoma, watachukua mamlaka ya kutawala Waislamu. Baadaye Waislamu wataona kwamba kila hospitali waendayo daktari si Muislamu, kila ofisi waingiaye DO si Muislamu, DC si Muislamu, PC si Muislamu. Watashtuka. Wakishtuka watatoa watoto wao wote skuli, madrasa, watawapeleka skuli. Na hivi leo hata mwalimu madrasa mtoto wake hayuko madrasa, yuko skuli. Ama sivyo, ndugu zangu? Kwa hivyo Nkrumah akasema njia moja ya kumtawala Muislamu ni kumuondolea sistimu yake ya Uislamu na kumwekea sistimu ya elimu ambayo sio ya Uislamu. Recommendation ya pili aliyoitoa ni kwamba tuhakikishe kwamba Muislamu amehukumiwa na sheria isiyokuwa ya Kiislamu. Vipi tutafanya hivyo? Tutatengeneza constitution ambazo itawabidi wazifuate wao wenyewe. Watakataa kuamuliwa Kiislamu. Na ndugu zangu, wengine wetu ukiingia katika maofisi ya kadhi leo, ukienda High Court, hatutaki kuhukumiwa Kiislamu. Hizi ndizo mbinu mbili walizosikia. Kwa hivyo hapo ndio system ya elimu ikagawanyika, kukawa kuna secular na religious education. Ule mfumo uliokuwa wakati wa Mtume ukaanza kubadilika, kwamba Muislamu sasa ana skuli, ana na madrasa. Ukienda skuli utapata ulimwengu, ukienda madrasa basi utakuwa ana Allah, itakuwa matatizo. The first policy before independence in Kenya, if you analyze that policy carefully, skuli ilipangwa kweli kweli, kukawa na uniform na tai, kukawa na kiti na meza, kukawa na mabustani na majengo mazuri. Mtoto anayekwenda madrasa anakwenda kukaa chini, kumaanisha kwamba wewe ni mtu duni, unakaa chini. Ukienda skuli unakaa kitini, wewe ni bwana. Ukimaliza skuli unapata kazi katika ofisi na air condition. Ukimaliza madrasa, the best you can be is a madrasa teacher or the imam. Kwa hivyo na watoto wetu na wao wakasema hatutaki kwenda tena madrasa, sisi lazima tuende skuli, hatutaki tena madrasa. Hii fikra ndio ikaja katika ile 1977 kwamba tutafanya nini, ndio watu wakafikiria kwamba ni lazima tufanye integration ili kuwe na vituo vya elimu ambavyo mtoto wa Kiislamu anapata dini yake na dunia yake pale pale, ili kwamba akitoka awe ni mtu ambaye anaweza kujisimamia vilivyo. Ndugu zangu, one of the definition of education, moja katika tafsiri ya education inasema education is a process of acculturation. Elimu ni njia ya kuwapatia binadamu culture, njia ya kuishi, mila na desturi. Elimu ndicho chombo, it is a process of acculturation. Inakupatia culture. Culture yako inatokamana na elimu unayoipata. Kwa hiyo ikiwa elimu yako unayoipata ni elimu iliyojengeka katika misingi ya kimagharibi, basi culture yako inakuwa ya kimagharibi. Na ndugu zangu, ndio utakuta kwamba wengine wetu huwa tunaziweka kanzu maofisini, tunakwenda ofisini na tai na suti, lakini mwadhini wa Ijumaa ukiadhiniwa, basi tutoa zile suti na tai tukatia kwenye drawer tukavaa kanzu. Sasa ni wakati wa kanzu kwenda msikitini. Tukirudi msikitini tukatoa zile kanzu tukavaa tena suti. Conflict of thoughts, eh? The conflict of thinking. Katika majumba yetu wengine tuna meza, tuna mabustani. Ukija mtu ambaye ni doktora na profesa wala naye kwenye meza, ukija ustadhi wamtandikia jamvi wakaje mlima. So which is the right culture now? Problem of education, the thinking. Wataalamu wasema it takes your attitude plus your aptitude plus your attitude for you to go to the higher altitude. Kufikiria ama kufikiria katika kile kiwango kinachostahili kufikiriwa na mwanadamu, kuna mchanganyiko wa mambo mawili: mchanganyiko wa uwezo wako wa akili na mchanganyiko wa fikra ulizonazo katika nafsi yako. Na hii akili na nafsi zinaletwa na nini? Zinaletwa na elimu, ndugu zangu. Kwa hiyo fikra ya integration ikazaliwa ili kumnusuru Muislamu asiwe ni mtu ambaye atakuwa.
Amechanganyikiwa, hajui ampeleke mtoto wake wapi, ampeleke madrasa amnyime skuli, ama ampeleke skuli amnyime madrasa. Kwa hiyo integration ikaanza. Ikaanza lini? Kuna katika vitabu tunasema the Islamic Resurgence years 1960s and 1970 ndio wakati ambapo kulikuwa na mvutano wakati kujenga Muislamu awe katika hali gani, na ndizo nchi kama Malaysia, kama Sudan, kama Misri, kama Tunisia na kadhalika zikaanza mfumo kama huu. Ndio unakuta kwamba ukiwa Sudan, yule mwalimu anayekusomesha law katika lecture hall unakutana naye adhuhuri anaswalisha katika mimbar. Yule anayekusomesha medicine college unakuta anatafsiri Qur'ani wakati wa Ramadhani, wakati wa darsa. Faida za integration. Yule mwalimu anayekusomesha tarbia ya saikolojia unakutana naye anafundisha tafsiri katika halaka kwenye msikiti, na yeye ni lecturer wa psychology university. Integration, unakuwa mtu ulivyo mkamilifu, the holistic development, kwamba wewe unakuwa katika hali ya ukamilifu. Kwa hiyo integration haikuzaliwa nchini Kenya peke yake. Integration imezaliwa katika ulimwengu mzima na iliingia nguvu zaidi wakati wa mwaka wa 1977, wakati wanazuoni wa tarbia wa Kiislamu walipokutana mjini Maka kujadiliana ni mbinu gani tutaongeza idadi ya Waislamu walio wataalam na ni njia gani tutakayofanya Waislamu wawe watapata elimu kikamilifu, ile elimu ambayo itawapa hasana katika ulimwengu wetu wa leo na hasana kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini faida za integration? Natumai tutaelewa integration nini. Uoano, indimaji, kuleta ilmu ambazo ni ilmu zenye manufaa katika maisha ya Muislamu, ili yule Muislamu aweze kutekeleza majukumu yake ya dini na dunia, asiwe na upungufu wowote. Ndugu yangu Dr. Yasir Fazaga asema education is a process of liberation. It makes you a king without a kingdom and makes you a prince when you're not even born in a royal family. Ilmu kulingana na Dr. Yasir Fazaga asema inakupatia crown bila ya kuwa umezaliwa katika familia ya kifalme. It is a process of liberation. Inakupatia uhuru wa fikra, inakupatia uhuru wa kimawazo, inakupatia uhuru wa kujisimamia na inakupatia uhuru wa kujitetea haki zako. Kwa hivyo hili ndilo jambo lililosukuma ndugu zetu in 1977 kuja na hii program kwamba ni lazima tuwe na elimu iliyokamilika, na elimu iliyokamilika ni ile elimu ambayo ndani yake ina tee tatu. Elimu haiwi elimu bila ya tee tatu. Tee ya kwanza ni taalimu, tee ya pili ni tarbia, na tee ya tatu ni taadibu. Kwamba elimu haikamiliki kuwa elimu mpaka ndani yake kuwe na ujuzi wa kisayansi, kuwe na ujuzi wa mabadiliko ya kilimwengu, kuwe na ujuzi wa kuendeleza ulimwengu, ili upate kuusimamia huu ulimwengu uliopewa kama Muislamu, kwamba wewe ni khalifa, na kuwe na ujuzi na elimu ya kuwezesha wewe kumjua yule aliyekuumba ni nani, na kuwe na tee ya pili ya tabia kwamba inakujenga kiakhlaq, character building. Wanasema education without morality, education without morality, elimu bila ya kuwa na akhlaq, basi ni mfano wa kuwa ni wewe mwanadamu lakini hakuna uhai ndani yako. Imam Shafi asema hakika kijana yoyote wa Kiislamu anayekuwa akakosa elimu, basi mpigieni takbira nne, kwa sababu huyo ashakufa ijapokuwa yotembea. Yoyote, mtoto yoyote wa Kiislamu anayekuwa bila ya kuwa na misingi ya kielimu, kulingana na Imam Shafi asema basi mpigieni takbira nne, kwa sababu huyo ashakufa ijapokuwa yotembea, kuonyesha uzito wa elimu katika dini yetu ya Kiislamu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo integration ni ile njia, na narudia ili mpate kufahamu, ya kuiweka elimu vile ilivyokuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila ya kupambanua kwamba hii ni secular, hii ni religious. Education is education.
Kwamba education ni kile kitu ambacho kinakukamilisha wewe katika maumbile yako kama mwanadamu. Kwa hivyo vipi faida ya elimu kama hii? Elimu ya integration ina faida gani? Mara nyingi ndugu zangu, nilipokuwa nikifanya kazi taasisi ya elimu ya Kenya Nairobi, tulikuwa kila wakati tukipata barua za watoto kutoka Nairobi School Alliance na nyinginezo, wanalalamika wamenyimwa mahali pa kuswali. Skuli hakuna mwalimu wa IRA na Arabic, hawaruhusiwi kwenda msikitini, kufunga tabu na kadhalika, wananyanyaswa, wanalazimishwa kwenda makanisani. Lakini ukiwa na skuli zenu za integration, mambo kama hayo hayapatikani. Katika skuli ya integration hutonyimwa kuswali, hutonyimwa kusoma Qur'an, hutonyimwa kufunga, hutonyimwa kwenda msikitini, bali utapata hiyo ni faida kubwa ambayo inapatikana hivi sasa, ndugu zangu Waislamu, kwamba yale malalamiko yaliyokuwa hapo nyuma, siku za nyuma, kwamba watoto wetu wanakwenda katika maskuli ambayo wanalazimishwa kwenda makanisani, wanalazimishwa kufanya CRE, sio RE, leo jambo kama hilo halipatikani tena, kwa sababu kuna skuli karibu 135 nchini mwetu Kenya leo ambazo zinafanya integration. 130 na 26 ni za primary na karibu 5-6 ni za secondary, kwamba zinafanya integration. Hii inapatia wanafunzi wetu, watoto wetu fursa ya kwamba watakwenda katika shule ambazo watapata dini yao kikamilifu. Kwa hivyo hii ndiyo faida ya kwanza. Faida nyingine muhimu sana ni kwamba ile glory ambayo tulikuwa tumeipoteza, zile sifa ambazo tulikuwa tumezipoteza. Ukisoma historia ya Imam Khaldun, Imam Ghazali na wengineo, utakuta hao walikuwa ni wanavyuoni waliokuwa wajua dini, saikolojia, sosiolojia, medicine na kadhalika, Ibn Sina na kadhalika, na wanazuoni kama hao. Hivi leo ni shida sana kupata wanazuoni kama hao. Ukipata Mujahid amesoma skuli peke yake, ukipata Sheikh Badru amesoma madarasa peke yake. Kwa hivyo Sheikh Mujahid yasema yeye ni bora zaidi kwa sababu yeye ni doctor wa education, na Sheikh Badru anakuambia wewe yako ni dunia, yangu ni akhira, mimi nitakwenda peponi, wewe utakwenda motoni. Wewe unasoma skuli utakwenda motoni, mimi nitakwenda peponi. Kwa hivyo wewe furahia dunia hii na magari makubwa makubwa, lakini ukifa mimi kesho nitakuwa profesa kule, wewe si profesa. Profesa wako utamalizika hapa duniani. Conflict ya katika jamii kwamba wewe umesoma madrasa, mimi nimesoma. Conflict kama hiyo inaondoka ikiwa kuna integrated school. Ya pili nimesema kwamba ile glory yetu ya elimu ya Kiislamu itarudi kwa sababu kutapatikana wanavyuoni mifano ya wale wanavyuoni waliokuwa hapo awali. Wanavyuoni gani? Wanavyuoni ambao wanajua elimu zote, elimu za dini na elimu za dunia. Ya tatu ni ya tatu inajenga akhlaq za watoto wetu, inajenga akhlaq za watoto wetu. Jana nilikuwa nina muhadhara wangu university na nilikuwa nikifunza wanafunzi shabaha ya elimu ya Kiislamu, the objective of Islamic education, ambao wanazuoni wanakubaliana kwamba shabaha za elimu ya Kiislamu ni 10. Ni 10. The objectives of Islamic education, they are 10. Kwanza, elimu katika Uislamu lazima imwezeshe mtoto kumjua Mola wake, to understand Allah subhanahu wa ta'ala so that you can worship him appropriately, kwamba unamuelewa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na utaweza kumwabudu vilivyo. Shabaha ya kwanza kwamba la ilaha illa Allah. Shabaha ya kwanza, elimu kama haikusaidii kujua Mwenyezi Mungu na kumwabudu vile inavyotakikana, basi hiyo si elimu. Shabaha ya pili ni kukuwezesha wewe kuzijua mila, desturi na njia Mtume alizoitumia sallallahu alaihi wasallam katika kuishi maisha yake. Hadithi kwa ufupi, kujua sunna za Mtume na kuzitumia katika maisha yako. Kwa hivyo unasoma ili uweze kujua vile, kwa sababu Mtume ndiye aliyetumwa kama kielelezo cha jinsi sisi tunavyotakikana kuishi. Kwa hivyo mtoto akisoma maadili na sunna za Mtume na akazitumia katika maisha yake, basi amefanikiwa. Kwa hivyo elimu katika Uislamu inatakikana imwezeshe mtoto ajue sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aweze kuishi kulingana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadafu ya tatu ya elimu katika Uislamu ni kuweza kujua mabadiliko ya kiulimwengu bila ya compromise, bila ya kuwa wewe utauacha Uislamu wako, kwamba utaweza kusoma sayansi na teknolojia na elimu nyingine na hapo hapo uwe umebobea katika dini yako. It is to be able to understand scientific and technological knowledge without you compromising your principles of Islam, of your religion. Kwamba wewe huto compromise, hutoacha ile miundo msingi ya dini hata kama umesoma elimu ya kisayansi na kiteknolojia. Hadafu ya nne ni kuelewa mienendo na culture na desturi za watu wengine ili uweze kuishi nao bila ya kuenda au kuwakanyaga katika nyayo zao, kuweza kuishi na watu wengine kama Mtume alivyoishi na Mayahudi Madina, na wewe uweze kuishi na watu wengine bila ya wao kukuathiri wewe, bali wewe uweze kuathiri wao. Hadafu ya nne, kwamba wewe elimu yako kama Muislamu yatakikana ikuwezeshe uwe ni mtu ambayo unaelewa jinsi ya watu wengine wanavyoishi, mila na desturi zao, na hii inakupa ujuzi wa wewe kuweza kuwaelewa wao na kuwa na uwezo wa kuweza kuwavutia upande wako. Hadafu ya tano ni kuweza kuelewa ile elimu vilivyo ili uitumie katika kuendeleza Uislamu. Hadafu ya tano, uweze kuielewa elimu vilivyo ili uitumie. Ikiwa ni daktari, utumie udaktari wako kuueneza Uislamu. Ikiwa ni muhandisi, utumie ule uhandisi wako kueneza Uislamu. Ikiwa wewe ni shekh, utumie ule ushekhe wako kuendeleza Uislamu. Ikiwa wewe ni mwalimu wa skuli, utumie ule ualimu wako. You understanding Islam in order to spread it further. Hadafu ya sita ni elimu inastahili kukuwezesha wewe kama Muislamu kujielewa na kujikuza katika mizani iliyokamilika. Mizani iliyokamilika ni mizani gani? Kujikuza kiakili, that is cognitive development, kujikuza kiroho, that is emotional development. Na hakika kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ikiwa waweza kukimudu kitu kilichoko katika baina ya masikio yako mawili ukaweza kukihimili, na ukaweza kukihimili kitu kilichoko baina ya mabega yako mawili, basi maisha yako yatakuwa maisha ya raha. Ikiwa utaweza kuhimili kile kinachopatikana baina ya masikio yako mawili ambayo ni ubongo, ni akili, ukaikuza kielimu na ukaweza kukuza kile kinachopatikana katika katikati ya mabega mawili, basi maisha yako yatakuwa ni maisha yenye msingi wa kisawasawa. Ndio maana unakuta katika elimu ya saikolojia inasema kwamba you don't only look at your IQ but you also need to look at your EQ, intellectual quotient and emotional quotient, kwamba wewe unaangalia jinsi ya kujikuza kiakili na kujikuza kijamii, kihisia, kiroho, ili uwe mtu wa kisawasawa. Kwa hivyo elimu katika Uislamu, hadafu ya sita yasema inatakikana ikukuze katika misingi iliyokamilika, na misingi iliyokamilika ni ile niliyoitaja hapo awali kwamba ulumu jismania, ulumu la aklia wa ulumu ruhia. Alafu ndugu zangu Waislamu, hadafu ya saba katika Uislamu ni kwamba ilmu yataka ikufanye wewe uwe ni mtu mwenye kuwa una uwezo wa kuvutia watu wawe watakuja karibu yako, badala ya kuwa mtu ambaye watu wanakimbia wakikuona. Yani you have to be able to fit in your society. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema bora wenu yule ambaye mwenye faida zaidi katika jamii yake. The best among you is the one who is most useful in his society. Kwamba bora wenu yule ambaye ni mbora katika jamii, yani anatumika, ana faida katika jamii. Na nani mwenye faida katika jamii? Ni mwalimu, ni daktari, ni kadhalika, na haya yote hayapatikani bila ya elimu. Kwa hivyo elimu inatakikana ikufanye wewe kuwa utafiti katika society yako. Hadafu ya saba. Hadafu ya nane ni kwamba elimu yatakikana iwe inakupa wewe uwezo wa kuelewa ni safari gani ambao unasafiri na unaelekea wapi. Hadafu ya tisa, ndugu zangu, elimu yatakikana ikufanye wewe uwe ni mtu ambaye unavumbua, yani unakuja na vitu ambavyo you are able to innovate, to Explore and discover vitu ambavyo vitaendeleza ulimwengu bila kwenda kinyume na dini ya Uislamu. Na mwisho, elimu yatakikana ikufanye wewe uweze kuwa unaweza kufanya lile jukumu lako, na jukumu lako Mwenyezi Mungu ametuumba kwa sababu gani? Tumwabudu yeye. Kwa hivyo elimu lazima iwe itakupa silaha kama hiyo. Sasa ukitizama hizi hadafu 10 ndizo hadafu za integration. These are the objective of Islamic integration. Kila skuli ambayo inafanya integration, objective zake zimeoana na hizi objective za Islamic education, ndugu zangu. Kwa sababu ya watu, ni matatizo gani ambayo yapo hivi sasa na hatujaweza pengine kuifanya ile integration iwe itakuwa imeeleweka vyema na tumeikubali sawa sawa na watoto wetu? Wallahi inasikitisha ya akhi kwamba Muislamu yuko radhi kumpeleka mtoto wake St Paul, St Mary, St Kizito ende akafanya CRE, na anajua kuna skuli ambayo yafanya integration, mtoto wake atasoma Quran, atasoma hadithi, atasoma fiqh, lakini yeye wafikiria kwamba katika ile skuli ya Kiislamu akipata 400 atapata 400 St Kelvin. Kwa hiyo yeye kupata 400 lakini Qur'ani hajui kusoma, yeye kupata 400 hajui hadithi, yeye kupata 400 hajui hata kuswali, yeye 400. Wallahi ni jambo la kusikitisha sana, ni jambo la kusikitisha kwamba wewe na mambo kama hayo unayaona ukiwa mahali kama university, kwamba profesa mzima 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 amefiliwa na babake, yapiga simu hajui amshike wapi, na yeye ni profesa mzima, ni profesa mzima, mzee kafa na mimi sijui wallahi nitamweka vipi, nitamlaza vipi, tafadhali waweza kukimbia haraka kuja nyumbani. Mzee yuko kwenye sakaratul maut na mimi sijui nifanye nini. Na wewe ni profesa of chemistry, wewe ni profesa of biology, lakini Muislamu. Kwamba watoto wetu tunawanyima ile fardh al-ain, ile ilmu ya muhimu ambayo inapatikana katika shule za integration, ilmu ambayo inampa hakika mwanadamu ni lazima alelewe, alelewe na elimu, tarbia, na kule kulelewa ni lazima mtoto apite katika mifumo fulani. Mwanadamu katika malezi yake amegawanywa katika sehemu tano. Amegawanywa kwanza kwenye conceptual stage. Conceptual stage ni ile stage ambayo uko katika tumbo la mama. Kwa hiyo yale mazingira ya tumboni mle yanakuathiri vile utakapokuwa. Ukitoka unaingia katika stage nyingine ya miaka 6 inaitwa formative years. Formative kutoka neno form, yani wakati unajengwa unakuwa ni udongo maji maji, sasa watu wanakutengeza vile utakapokuwa. Psychology inasema kila mwanadamu unayemwona barabarani ni matokeo ya miaka yake 8 ya mwanzo ya maisha. Kwa hivyo ukimpeleka mtoto skuli ambayo si ya Kiislamu katika nursery standard 1 mpaka standard 3 ushamuumiza, kwa sababu inamaanisha miaka yake ya kujengeka kishaksia, kifikra, kimawazo, kiroho, atapita katika mikono isiyokuwa ya Kiislamu, atapita katika manhaji zisizokuwa za Kiislamu. Kwa hivyo ile foundation atakayoipata ya nursery na lower primary itakuwa ni foundation isiyokuwa ya Kiislamu. Ni hatari kubwa sana. Na unajua mwanadamu akisha kuform concepts zina form attitude, na zile attitude ni baadaye kuzibadilisha inakuwa tabu sana. Ndio unakuta mtu anaona Uislamu ni msikitini tu, lakini akiwa benki anaweza kuiba, lakini msikitini akija na swali na mengine anafanya nje. Amedivide ile mind kwamba upande mmoja ni secular, upande mmoja ni religious, instead ile mind kuwa iko katika hali moja. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo ni muhimu sana sisi tuangalie ni mambo gani tunawapatia watoto wetu, ili katika hizi formative years, miaka ya kujengeka yule mtoto kishakhsia, wakati mtoto yuko katika nursery na lower primary, anapata mazingira ya Kiislamu. Ndio maana hata sisi Waswahili tunasema mdongo upatilize ungali maji, samaki mkunje angali mbichi, chuma kigonge kingali moto. Yule mtoto unapomtia katika mikono yasiyokuwa Waislamu, unamtia katika manhaji isiyokuwa ya Islamu, basi unamdhulumu yule mtoto, kwa sababu atajengeka kifikra katika yale yale yanayofanyika katika zile skuli, walimu wanawaona, masomo yanayosomwa, na mara nyingine unakuta wazazi wengine wanakubali ndugu Al-Akh Mujahid, hatari kubwa. Hatari gani? Leo niko kila na binti yangu, mara namuona afanye nani aliyempeleka akasoma hivi? Nani aliyempeleka? Kullukum ra'i, kila mmoja wetu ataulizwa.
Ya mwalimu wa kisawasawa. Jambo la kwanza ni kumtafutia mtoto mama na baba wa kisawasawa. Jambo la pili ni kumpa jina yule mtoto la kisawasawa. Jambo la tatu ni kumtia katika mikono ya elimu ya kisawasawa, na jambo la nne ni kumfundisha njia ya kupata maisha yake, asiwe mwizi akaiba vitabu. Sasa ikiwa sisi hili la tatu hatutaki kulifanya, kuhakikisha kwamba mtoto wetu ameingia katika skuli ambayo inampa ile malengo yanayostahili kufanywa ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, nina vita na wanafunzi wangu, mbali ya kufanya kazi university na skuli zangu mwenyewe kuanzia nursery mpaka secondary, na ni integration. Secondary huwa napata watoto kutoka skuli zingine, Mombasa, Nairobi na kadhalika. Wakija ile tamu ya kwanza huwa vita, kwa sababu wakwambia, mimi ninakuja skuli, sikuja madrasa, sitaki kusomeshwa Qur'an. Mimi ninakuja skuli, sikuja madrasa, sitaki kusomeshwa akhlaq. Inakuwa vita na wazazi na watoto. Kwa nini wanakataa umri ule? Kwa sababu umri wa mtoto hakupata fursa. Kwa hivyo unaona sasa wamdhalilisha, yeye hakusoma Qur'ani nursery primary, wataka kumfundisha Qur'ani secondary. Yeye hakusoma hadithi nursery na primary, wataka kumfundisha hadithi secondary. Yeye hakuwa haendi msikitini, kwa hivyo kwenda msikitini lazima kiboko, kwa sababu mtoto yuko form 1 lazima aende msikitini kiboko, bila kiboko hakuna kwenda msikitini. Hii inapatikana wapi? Formative years. Stage ya tatu mtoto anayepita ni conceptual years. Hii ndio stage mbaya, kwa sababu ndio stage concept za akili zinazofungwa. Ndio unakuta mtoto yoyote ambaye hakupita hesabu primary school, hakupita science primary school, hakupata msingi wa lugha ya Kiarabu na wa Kizungu primary school, kumfanya aupate secondary school ni vita vikubwa sana, kwa sababu science, maths na language ni conceptual subjects. Conceptual subject lazima zifundishwe wakati wa conceptual stage. Conceptual stage ni baina ya miaka 6 na miaka 12. Miaka 12 kuingia, tunaingia adolescent stage. Huu ni wakati wa mtoto anaingia katika taklifu ya kuacha utoto kuingia utu uzimani. Sasa kama hakupata misingi ya kiintegration na elimu za kisawasawa, ile adolescence huwa ikimjia vibaya sana. Ndio pale sasa Mtume akasema miaka 7 chezeni nao, miaka 7 ya pili fungeni ukanda, hakuna huruma, mbaki. Na sehemu ya tatu hamna budi mpaka mumarafiki nao, wamefika miaka 21. Lakini ikiwa ule msingi wa elimu umeingia vyema, basi mengine yote yanakuwa ni rahisi. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni jihadi. Ikiwa kuna jihadi, basi hakuna jihadi kama hii, kwa sababu profesa wangu mmoja, mimi nafanya PhD ya curriculum Sudan, ananiambia Mujahid, kabla hujaenda katika jihadi ya panga, kwanza tengeneza jihadi katika roho yako, nafsi yako. Na jihadi ya nafsi kulingana na Profesa Izzuddin, International University of Africa, asema haipatikani bila elimu, lazima usome kwanza ndio pale utaweza kuitengeneza ile jihadi ambayo baadaye itakuwa ni jihadi kubwa. Kwa hivyo unakuta ni kitu ambacho ni muhimu sisi tukichukulie seriously, ile ilmu isiwe ni ilmu ya mchezo. Ndugu zangu Waislamu, katika kitabu chake Dr. Fayazuddin asema ilmu kwa Muislamu zinapatikana kwa njia mbili. Kuna revealed knowledge, ilmu ambayo inatoka kwa wahi inakuja, na kuna scientific knowledge. Na hizi elimu mbili zote ni elimu muhimu sana katika maisha ya Muislamu, lazima zipatikane hizi elimu, revealed knowledge, ulumu ruhiya wa ulumu aqliya, kwamba ile elimu ambayo tunaipata ambayo ni elimu ya dini ya Qur'an, na elimu ya scientific ni ile tunaipata katika maabara tunapofanya experiments. Na hizi ni elimu mbili ambazo lazima Muislamu awe nazo. Lakini haya yote yanategemea mimi na wewe, vipi tunaiona ile elimu ni kitu gani? Ndugu zangu, kuna katika kitabu cha falsafa tunasema hakika wanadamu wana P tatu ambazo wakiwa watazingatia basi elimu zao zitakuwa nzuri sana. P ya kwanza ni P ya perception. Ikiwa tutajenga fikra zetu kisawasawa, basi elimu yetu itaumbika kisawasawa. P ya pili ni P ya participation, kwamba tuko tayari kujihusisha katika kuikuza ile elimu. Na P ya tatu, tuwe tunakuwa wired na production, Wale watoto wakitoka katika yale maskuli tunahuzunika, tunahuzunika. Si jambo la siri. Kaa siku moja barabarani uone wanafunzi wanaotoka skuli ambazo si za integration, uangalie tabia zao, alafu ukae tena barabarani uangalie watoto wanaotoka skuli za integration, tabia zao. Haina haja ya kusoma kitabu, haina haja ya kuwa profesa kufanya research kama hiyo. Ama tembelea skuli ambayo si ya integration na utembelee skuli ya integration, haina haja ya kuwa profesa kujua jambo kama hilo, utaona zile tofauti zilivyo. Zungumza na mtoto anayesoma katika skuli ya integration na uzungumze na mtoto ambaye yuko katika skuli ya kawaida, haina haja ya kuwa profesa wa language kujua jambo kama hilo. Itakueleza ile faida inayopatikana sisi kuwa na skuli ambazo zinasomesha elimu ambayo iliyokamilika. Tatizo, ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, ni kwamba mpaka sasa hizi skuli zote za integration hazijaweza kukaa pamoja ikawa na manhaji moja, kila mtu yafanya kivyake, na hii ni hatari. Kwa hivyo ni lazima the way forward, hawa watu wote wanaoanzisha hizi skuli za integration wakae sasa, wakae wawe na chombo. Mimi nilisoma Nigeria miaka 7, digrii ya kwanza na digrii ya pili nilisoma Nigeria. Nigeria uwe ni daktari, uwe ni pilot, mwaka wa kwanza wa university ni mwaka wa kusoma dini, hakuna kusoma kitu kingine. Ikiwa wewe umetoka skuli hujui Kiarabu, mwaka ule wa kwanza ni wa kusoma Kiarabu. Ikiwa wewe umetoka madrasa hujui Kizungu, mwaka wa kwanza ni wa Kizungu, mwaka wa pili ndio utaanza masomo yako. Kwa hivyo anayegraduate miaka 4, iwe ni daktari, iwe ni pilot, ajua Kizungu na Kiarabu, ajua dini, ajua na dunia. Tumeelewa? Ni faida kubwa sana ambayo mwanadamu hiyo yuwaipata. Kwa hiyo lazima, lakini wanafanya hivi kwa nini? Kwa sababu Nigeria wana board wanaita Islamic and Arabic Education Board ambayo inatambulika na serikali na inafanya kazi hii ya integration. Alhamdulillah, Education Act ya 2013 ya Ministry of Education inatambua kwamba Waislamu wana mfumo wao maalum wa elimu na wana uhuru wa kuendeleza mfumo kama huu. Kwa hivyo inamaanisha sasa tunaweza kutengeneza chombo cha kusimamia taaluma zetu na ikakubalika na serikali. One challenge kwamba hakuna chombo cha kumoderate elimu zetu. Sasa tunaweza kutengeza chombo cha kumoderate elimu zetu. Ya pili kwamba ile manhaj tukae chini kutumia chombo hiki kuitengeneza ya pamoja. Ya tatu, hatujakuwa na walimu ambao yaweza kusomesha English na akasomesha Arabic, akasomesha hadithi, akasomesha na social studies, akasomesha Quran, akasomesha na science. Shida sana, wako utawapata nadra hapa na pale. Kwa hivyo muhimu tuwe na koleji yetu maalum ya kuwa train. Nilipokuwa KIE nilikuwa ni msimamizi wa manhaji ya IRE kwa miaka 6. Nikasema njia moja, na wakati huo kulikuwa na shortage ya walimu IRE, hakuna Kenya. Nikasema njia ya kutengeza mwalimu wa IRE kwa urahisi ni kumchukua mwalimu yoyote Muislamu aliyetrain kuwa mwalimu alafu kumsomesha dini. Kwa hivyo kila skuli zikifungwa, tukawa tuwaleta walimu Kisauni Institute kusoma. Wao tayari wasomea ualimu, kwa hivyo wajua ualimu nini, lakini hawana elimu ya dini ya kutosha. Kwa hivyo skuli zikifungwa, walimu hawa wanakwenda college kusoma. Njia ya pili ni kutafuta wale walimu waliosoma dini lakini hawajatrain kwa walimu, alafu watrain kwa walimu. Kwa hivyo tayari waweza kusaidia njia kama hizo. Na jambo lingine muhimu ni kujaribu kuja na mtihani ambao utafanywa pamoja na hizi skuli zote za integration ili tu maintain standards, ili tuwe na standard kama vile KCPE inavyofanywa na KNEC. Kwa hivyo tukajua standard ya skuli ya Sheikh Twaib iko vipi, kwa sababu akipata 400 na Ummul Qura isipate, basi itakuwa yake ina shida, yangu ni matata, eh? Kwa hivyo ikiwa tuna common exam, ikiwa hadithi na sira na Qur'an hazilingani, basi tutaweza kumuuliza shekhe, mbona yako watu wamefeli, ya yule imepita. Lakini bila hivi itakuwa hatuwezi ku maintain standards. Ndugu zangu, kwa sababu wakati, inshallah tutasimama hapa na Mwenyezi Mungu inshallah yale tuliyozungumza haya leo, kwanza yanifaidishe mimi, alafu yafaidishe nyinyi, kwa sababu raha ya kuwa mwalimu Ni kama kuwa dhobi, ukifulia watu nguo yako takataka za nguo za watu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.